Hazina nafasi hapo. Mahali hazina nini? Masikini na matajiri waoe. Tena tunawakaribisha wale masikini, msijihangaishe kufanya masherehe mara vikao visivyo na sababu, vikome kwa jina la Yesu. Njoo tukufungie ndoa asubuhi. Na mimi ukiniita mvua itanitangulia, lakini vyovyote nitatembea, nitafika, nitafunga ndoa yako. Hawa wote wakizira kuja kwenye sherehe, nitakufungia na ndoa yako ni takatifu. Hakuna sababu ya kutoroshana. Uwezekano wa kukufungia ndoa hata kama huna shera tunao, hata kama huna ndara, ndoa tunafunga kabisa. Mimi ninapotorosha binti, mzee kusimama, huyu ni baba, mnamuona huyu ni nani? Ni baba. Nikitorosha binti huwa namleta nyumbani kwa huyu mzee, na huyu mzee ananipikia ugali na yule binti niliyemtorosha. Niko sawa au sio sawa? Aha. Sasa sikiliza. Huyu baba angekuta akanifumania kwenye kichaka, angesema mwanangu wewe ni mzinzi. Ila nikileta nyumbani kwake anatuzungushia wigo wa huduma tukiwa katika zinaa. Kwa hiyo mimi na huyu baba tumeshiriki nini? Uzinzi. Mlikuwa hamjaelewa. Ndio maana Mungu akachukia akaangamiza wanadamu bilioni 11.8 wakati wa Nuhu. Walijitwalia ovyo, wakaweka katika miji ya wazazi wao wanawake wazinzi, wanaume wazinzi. Kwa hiyo wale Wakristo mnaotorosha mnazini, na kama una miaka 5 ni mzinzi mpaka asubuhi hii. Tunaikemea hiyo dhambi kwa nguvu za Yesu Kristo. Hiyo dhambi ikome kwa jina la Yesu. Ukikosa chakula wewe tuambie, tuje tukufanyie, na kwaya tutaziita, tutakuimbia mchana kabisa. Halafu kitoka nje tutasema panda kibaisikeli chako, nendeni kwenu, na sisi tutakwenda kula kwetu. Hamna dhambi. Ndoa i tofauti na swala la vyakula, tofauti na swala la mavazi, tofauti kabisa. Badala yake ni ndoa ni habari za mwanamke na mwanaume waliokubaliana basi, na mahali hazina nafasi hapo. Mahali hazina nini? Masikini na matajiri waoe. Tena tunawakaribisha wale masikini, msijihangaishe kufanya masherehe mara vikao visivyo na sababu, vikome kwa jina la Yesu. Njoo tukufungie ndoa asubuhi. Na mimi ukiniita mvua itanitangulia, lakini vyovyote nitatembea, nitafika, nitafunga ndoa yako. Hawa wote wakizira kuja kwenye sherehe, nitakufungia na ndoa yako ni takatifu. Haleluya. Yaani shetani amekwenda kwa watu wasiomcha Mungu akawafundisha hiyo tamaduni. Sisi Waha tunasema kutorosha ni kuoa, na tumeihalalisha. Amina. Na hapo mnasema amina. Haya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wanaita kuoa, wakayeyusha ule uzito wa hiyo dhambi. Ndio maana wazazi wanashiriki kuwahudumia wanaozini nyumbani kwao. Mmesikia naongea kwa kuweka sukari sukari? Ni kwa sababu ya dhambi hii tunahitaji ikome. Wewe ukipata mchumba kama masikini kabisa, yani masikini, ili mradi nyumba yako iwe imeezekwa kwa nyasi, una mahali pa kulala, maana Biblia imesema na malazi yawe safi. Bwana sifiwe. Ka nyumba umeezeka kwa nyasi na nini, kana chumba kimoja, njoo wewe na shahidi, na tuna uhakika wewe ni mshiriki wa kanisa. Achana na hao wana sherehe, hao wana sherehe ni wanafiki tu. Achana nao, njoo tukufungie ndoa ujiondokee, na ni takatifu. Hivyo vikorombesho mnavyoweka sijui vitu gani haviko katika mpango wa ndoa ya Kikristo. Hivyo huhafifisha waoaji masikini kuogopa. Haleluya. Kwa hiyo wewe baba, ukiona kijana ametorosha kaleta kwako, fukuzia mbali. Ukikubali, maana yake wewe ndio umekuwa mlinzi wa mzinzi. Narudia hapo. Maana kama angekuwa kichakani usingekubali, ungesema huyo huyo. Mbona hapa hujasema huyo huyo? Na wako nyumbani kwako.
Takatifu haliwezi kukubaliana na mizengo ya mtindo huu. Haleluya! Sikilizeni hata wageni mliotufikia, kama ni Wakristo kule kwenu, ni Wakatoliki, ni Waanglikana, hakuna ndoa ya kutoroshana, haipo katika maandiko. Na Mungu alikasirika akauangamiza ulimwengu wote kwa maji. Akaja katika miji ya Sodoma kwa kosa hilo hilo, Sodoma na Gomora ikala moto. Na ameniambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 anaeleza hivi, watakuwa wakioa na kuolewa kama wakati wa Nuhu. Zile ndoa zilizotajwa hapo na Yesu ni zile batili. Na leo mambo ya kutoroshana yamekuwa makubwa sana. Tunawapigia kelele wale wanaokuwepo vichakani, watoroshaji hawapigiwi kelele wakati wamejihalalishia uhalali wa uzinzi, na mpaka Wakristo tukakubaliana na mtindo huo. Hiyo dhambi na ilaaniwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.